Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena kwa kipindi cha kufundisha neno la Mungu, na kama vile ambavyo nilikuwa nimesema, tutakuwa na mwendelezo wa ile topic, kwa nini haujafanikiwa. Na kwa sababu tumetoka ile season 4, nataka tuingie kwenye season 4, 5, na nina imani ya kwamba utabarikiwa hata zaidi na zaidi. Sababu nyingine ambayo itafanya ushindwe kufanikiwa ni kushindwa ama kutokujua kuitumia jina la Yesu. Pamoja na kuwa maandiko anasema kwamba jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Unaweza ukawa uko na jina la Yesu Kristo, ukawa uko na uwezo wa kulitumia ile jina la Yesu Kristo, lakini usije ukawa salama. Ni kama vile utaona kwamba kuna Wakristo ambao wanaendanga kanisani kila wakati, wanalitaja jina la Yesu kila wakati, lakini utaona kwamba huyu Mkristo bado amepagawa na mapepo. Kila wakati akienda kanisani akiombewa, atakuwa amepagawa na mashetani. Unaanza kuuliza, kwani huyu mtu si ako na silaha kubwa, ako na damu ya Yesu, ako na jina la Yesu, lakini kwa nini anapitia kwenye zile changamoto? Kwa sababu unaweza ukawa na silaha lakini ukishindwa kujua kuitumia, ujue kwamba adui anaweza akaja akiwa na kisu, lakini uko na bunduki, ila adui akakupiga tu kwa sababu hujui kutumia silaha yako. Sasa kutokujua kutumia jina la Yesu Kristo ni sababu kubwa sana ambayo inaweza ikafanya Mkristo yoyote asije akafanikiwa katika maisha yake. Sasa ukisoma maandiko katika kile kitabu cha nadhani kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanaelezea kuhusiana na wana wa Skewa, wanaitwa Wayahudi wenye kutangatanga. Siku moja wamekutana na mtu ambaye amepagawa na pepo, wakaanza kumkemea yule pepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu anayetajwa na Paulo. Lakini yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na pepo, maandiko yasema kwamba akawakamata wale Wayahudi wana wa Skewa, akawarulia mavazi, akawapiga sana. Sasa hao ni watu ambao wametumia jina la Yesu, lakini haijafanya kazi kwao. Unaanza kuuliza, kwani Yesu alituambia jina lake liko na nguvu, kwani imeendaje kwa hapa? Because hata wao wenyewe nadhani walishangaa kwa nini haijatokea. Maana kuna maandiko yanasema ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni atawapea, kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 13. Lakini unashangaa kwamba unaomba kwa jina la Yesu Kristo, na hii ni jambo ambayo imetokea kwa Wakristo wengi sana. Unaomba kwa jina la Yesu Kristo, unalitaja kabisa, lakini usiku unanyongwa. Unataja jina la Yesu Kristo, unasema nataka nifanikiwe, lakini mwisho wa siku unaishia kwamba hata chakula chenyewe hauna. Unaanza kujiuliza, kwani jina la Yesu halifanyi kazi? Si eti kwamba jina la Yesu halifanyi kazi, lakini namna ya kuitumia jina la Yesu Kristo, hapo ndipo kuna kizungumkuti. Sasa nataka nielezee namna ya kuitumia jina la Yesu Kristo ili ifanye kazi kwa maisha yako. Katika kile kitabu cha Yohana mlango wa 15 na mstari wa 7, maandiko yasema, nanyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo hauwezi ukatumia jina la Yesu Kristo katika kuomba kama kwanza haujakaa ndani ya Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba haujaokoka ama uwepo wa Mungu hauko katika maisha yako. Kwa hivyo uwepo wa Mungu na neno la Mungu ndio equation ambayo ama ndio kitu kile ambacho kina uwezo wa kukupea majibu katika maisha yako. Wale wana wa Skewa, maandiko yasema kwamba wanaitwa Wayahudi wenye kutangatanga. Leo hii wako kwa waganga, lakini kesho wako ndani ya Yesu, wameokoka, wako ndani ya kanisa. Sasa siku moja wakakemea pepo wakiwa wako kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa ni changamoto. Kwa hivyo ndio utumie jina la Yesu Kristo. Number one, lazima ukuwe uko ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ni qualification number one, kwa sababu anayejibu maombi ni Mungu Baba. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 13, maandiko yasema ya kwamba Nanyi mkiomba lolote kwa jina la Yesu ama kwa jina langu, Baba yangu wa mbinguni atawapa. Unanielewa? Kwa hivyo anayepeana ni Baba hapa, lakini lazima uombe kwa jina la Yesu. Baba ako ready kukupa, lakini ndio hii jina la Yesu Kristo lipate kufanya kazi kwa maisha yako, lazima uwe ndani ya Yesu Kristo. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kiufupi ni hivi, kuna maandiko anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini Kristo sio mimi naishi, ila Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Kwa nini hata jina ya mtu ambaye ako ndani ya Yesu Kristo ni hatari sana katika ulimwengu wa giza, ama lina uwezo wa kufanikisha jina lako, ama Mungu analikuza jina la mtu ambaye ako ndani ya Yesu Kristo? Kwa sababu baada ya kuwa umeingia ndani ya Yesu Kristo, unakuanga umepita mautini ukaingia uzimani. That is number one. Number two, unakuanga uko ndani ya Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba sio wewe unaishi tena, lakini Kristo ndiye anaishi ndani yako. Kwa hivyo wakati ule unapoomba ukiwa ndani ya Yesu Kristo, Mungu huwa anasikianga sauti ya mwanaye, sio sauti yako. Kwa hivyo kwa nini jina la Yesu linaweza lisifanye kazi kwa maisha yako? Kwa sababu kile Mungu anakiwindanga, ukisema kwa jina la Yesu Kristo, anataka asikie sauti ya mwanaye Yesu Kristo ikizungumza ndani yako. Anataka amsikie mwanaye Yesu Kristo akizungumza na sio wewe. Hapo ndio atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha kwanza Mungu anakusikia kabla haujaomba. Ndio maana Yesu anasema na kushukuru maana umenisikia. Anielewa? Wakati ule Yesu alipokuwa ameenda kumfufua Lazaro, maandiko yasema ya kwamba alilia alafu akamwambia Mungu na kushukuru kwa sababu unanisikia. Kwa hivyo jambo moja ambayo inaweza ikafanya ukataja jina la Yesu katika maombi na Mungu asije akasikia, pamoja na kuwa jina la Yesu liko na nguvu, ni kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Hivyo basi Mungu ana uwezo wa kukusikia. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni sababu ambayo inaweza ikafanya ukakosa kufanikiwa, yaani kutokujua kuitumia jina la Yesu Kristo ili ikupe majibu yale ambayo unayahitaji. Kwa maana Mungu Yesu anasema kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka Yesu baada ya kuwa ameshinda katika kile kitabu cha Wafilipi, maandiko yanasema ya kwamba Wafilipi 2 mstari wa 9, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akapewa jina lipitalo majina yote. Na maandiko yanasema ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na vitu vyote vya duniani na mbinguni, na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hivyo jina la Yesu Kristo iko na uwezo kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Jina la Yesu liko na uwezo wa kuamuru chochote, iwe ni ugonjwa uko ndani yako, una uwezo wa huo ugonjwa, uko na uwezo wa kusikia jina la Yesu. Lakini je, unalitamka hili jina ukiwa ndani ya jina ama uko nje ya hiyo jina? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kwa nini jina la mtu, na nilikuwa nimeeleza nikasema kwamba mtu ambaye ako ndani ya jina la Yesu, ina maana kwamba ameokoka. Huyo mtu hata jina lake mwenyewe lina uwezo wa kutoa pepo, lina uwezo wa kuamuru vitu ama utajiri ukaja. Ndio maana maandiko yanasema kwamba heri jina nzuri kuliko mali nyingi. Kumbe ukiwa na jina nzuri, ukiwa uko ndani ya Yesu Kristo, hivyo basi jina lako liko na nguvu katika Kristo. Hiyo jina ina uwezo wa kuamuru mali, ikaamuru pesa. Ndio maana hao wana wa Skewa waliamuru pepo kwa jina la Paulo ambaye yani kwa jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Yani walitaja majina mawili, jina ya Paulo na jina La Yesu. Ndio maana mapepo anasema Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni nani? Sijui kama naeleweka.